Kipindi hewani ni Madini Chini ya Mgodi ndani ya chaneli ya Kiswahili TV na uko na mimi Deko B ndani ya Madini Chini ya Mgodi. Leo kwa wale washikaji wangu wanaopiga chupa, wanaopiga pombe, wazee wa ulabu, kidogo itakushtusha au itakushangaza. Ni tofauti sana kwenye nchi yako unayoishi au sehemu yako unayoishi. Ukisikiliza hii itakuwa tofauti kwa jimbo ambalo linapatikana nchini Marekani, jimbo la Pennsylvania. Basi ndani ya jimbo la Pennsylvania nchini Marekani, unaambiwa mwanaume haruhusiwi kunywa pombe bila kuwa na kibali cha kimaandishi kutoka kwa mke wake wa ndoa. Basi ndani ya hili jimbo, hapo ndipo atakapopata huduma ya pombe. Lakini tofauti kama una kibali cha kimaandishi kutoka kwa mke wako wa ndoa ndani ya jimbo la Pennsylvania, popote utakapoenda, iwe baa, iwe sehemu yoyote ile ambao wanauza pombe, basi hautaweza kupewa pombe basi mpaka uwe na kibali. Hiyo ni kwa upande wa wanaume, lakini kwa nchi yetu kama unavyojua tu maduka yanauza pia na watu wanalewa ovyo na watu wanaweza kutumia. Lakini vipi kwa Pennsylvania? Iwapo utaenda kuishi kule au iwapo utasogea kipande kile, kama utahitaji kunywa pombe ni lazima basi uwe na kibali kutoka kwa mke wako pia cha kimaandishi pia kinachoonyesha bana, huyu mpeni pombe nimemruhusu kupiga pombe au vipi? Hayo ni madini chini ya mgodi. Ili uweze kuenda kuishi na madini chini ya mgodi, ili uweze kuishi ndani ya madini yaliyo chini ya mgodi, inatakiwa ufanye nini? Inatakiwa usubscribe chaneli ya Kiswahili ili tukikudondoshea madini ya chini ya mgodi, madini yaliyo chini ya mgodi, unakuwa unadondoka nao kiroho safi, au vipi bana? Ulikuwa na mimi Deko B ndani ya madini yanayoishi chini ya mgodi. Next time tutakuwa na madini gani? Ni time yako pia kuhakikisha unajenga uaminifu kwa kusubscribe. Karibu sana Kiswahili TV.